Yeremia sura ya kwanza. Kuna vitu Mungu alikuwa anasema na Yeremia, lakini mwisho akamwambia Yeremia, umeona vizuri, kwa sababu mimi ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Haangalii kile unachofanya, haangalii kile unachoomba ikiwa uko nje ya neno lake, bali anaangalia neno lake. Je, hicho unachokifanya kiko ndani ya neno lake? Yeremia 1, nafikiri mstari gani ule?
Mstari wa 12.
Haya, soma.
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Kuna vitu Mungu alikuwa anasema, wanasemezana na Yeremia. Mungu akaona amefanya sawa, akamwambia vyema, kwa sababu ninaliangalia neno langu, siangalii unabii wako. Maana huku Biblia inasema watatoa unabii, lakini Mungu atawaambia ondoka. Yesu atawaambia toka, siwajui. Watatoa pepo, toka, siwajui. Lakini hapa Yeremia anasifiwa, anaambiwa umeona vyema, maana ninaliangalia neno langu, neno langu. Kwa hiyo unapofanya utumishi, kutumika nje ya neno ni hasara. Nitakuonyesha vigezo vinavyoonyesha kwamba unafanya nje ya neno. Na watu wa Mungu, hapa ndipo mahali pa kuangalia. Kuna mahali Mtume Paulo anasema nisije nikawafanya wengine wakaenda Yesu alipo, lakini mimi nikawa kukataliwa. Huyu Paulo Pausa anasema nisije nikahubiria wengine wakafika Kristo alipo, lakini mimi nikawa kufanya nini? Wa kukataliwa. Maana yake kwenye kufanya utumishi angalia sana, na nitakwambia dhambi za watumishi wa Mungu. Cha kwanza, kiburi. Kiburi. Akishafikia hatua fulani unasikia mimi bwana sio na lazima nimuoge mchungaji. Mimi nimefika mahali. Mchungaji atabaki kuwa mchungaji na wewe utabaki kuwa kondoo. Mpaka utakapokuwa mchungaji na wewe utaheshimiwa kama mchungaji. Na Yesu ndio maana akasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Kwa sababu wale akina Petro wote walikuwa ni kondoo wa Yesu. Kiburi. Na Biblia inasema katika kitabu cha Injili ya waraka wa Yohana, mambo ya dunia, kiburi, sijui na nini na nini na nini. Yaani ukifika mahali kile ulichokuwa umeanza nacho unakuta kinafifia, kinafifia. Angalia, angalia. Mimi nakupa mfano. Angalia ulipoanza, ulianzaje? Yamkini ulikuwa unaona umechelewa, unakimbia, unapita hapo dirishani unakimbia. Sasa wakati huo sasa, lakini unatumika. Sema natumika kweli. Unatembea hatua za hivi. Yaani umechelewa muda uliotakiwa ufike. Hivi mimi niulize, mtoto wa shule, maana hili ni darasa, ni darasa. Mtoto wa shule anapochelewa, yule mwenye akili hivi anatembea polepole. Juzi mimi nilikuwa kule kwenye ile kongamano la Venom, akasema hivi, yule jamaa anakaa na watu kwa sababu ya yule mama, ni amri juu ya amri. Asema mimi muda wangu niliosema tukutane kanisani, ikifika huo muda hujaja, funga milango, rudi nyumbani. Mimi nakwambia ungekosa watu wote. Funga milango, rudi nyumbani. Kama kweli umeokoka kikweli kweli, kama unamfuata Kristo, Jumapili inayokuja utawahi. Kweli si kweli, Mswidi? Tunapendekezana, funga milango, usifungue, walioko ndani nitaenda nao, hao walioko nje waache warudi nyumbani. Kama mtoto anapopigwa fimbo amechelewa, aseme kesho siendi shule. Haya sawa, utakuwa mbeba sanduku la wengine. Kwani unafikiri anayepata hasara ni mwalimu? Anayepata hasara, ndio maana nimefundisha kutumika kwa faida na kutumika kwa hasara. Sema amen. Unajua, nisikilize watu wa Mungu, hata dawa ile ambayo inaponya magonjwa makubwa na gharama zake ni kubwa. Neno litakalo kuponya wewe si neno hili la Isaya aliyoambiwa, anaambiwa hubiri maneno malaini, hubiri maneno malaini. Maneno malaini yanajaza watu, lakini watu wasioenda mbinguni. Anasema hubiri maneno laini, mkomeshe mtakatifu. Maana kama ni mtakatifu lazima hubiri kweli ya Mungu kwa gharama zote.
Yeye haijalishi kwamba huyu watu wakoje, yeye anachotaka ni afanye mapenzi ya Mungu, ahubiri kweli ya Mungu. Mpigie Yesu makofi. Yaani asimame kwenye mpango wa Mungu bila kujali kwamba ninapata nini, maana mshahara anayelipa ni Yesu.
Amen.
Na Yesu, wewe ni rasilimali ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hivi wewe unafikiri kwamba kwa nini wale mitume na manabii wa uongo ni waongo wengi, waongo, waongo tu? Unafikiri watu kwa nini wanajaa na mwenye mahirizi wanafika pale, alafu anaambiwa sikiliza, sikiliza, sasa nyosha mikono, pokea. Sasa nipokee bila kanuni ya kimungu, napokea nini? Maana hata biashara kuna watu ambao wamesomea mambo ya biashara ambao wakikuelekeza biashara kufanya hivyo utafanikiwa. Sio nakuja na kuambia pokea duka kubwa. Eti ukipokea duka kubwa nianzeje? Mtaji wenyewe sina. Halafu nianze na nini na nini ili nifikie kwenye viwango vikubwa. Kuna maelekezo. Sasa kwa kutokuwa hayo maelekezo hayapo, kule panajaa watu. Maana watu waliokosa akili duniani kabla Yesu hajaja ni wengi zaidi. Na hata wale ambao wamemkubali Yesu wamepewa akili ni wachache mno. Sema amen.
Amen.
Unajua mimi saa zingine nilikuwa najiuliza, hivi kwa nini Mungu umesema wanaokuja kwako ni wachache na wanaokwenda kwa shetani ni wadogo? Nasema Mungu, hilo mimi kama mimi mwili naona kama Mungu mbona umejidhalilisha? Lakini Mungu anacholinda ni kweli. Ili shetani akifika kule asidai kwamba mbona ulisema wanaokuja kwako ni wengi, mbona wamekuwa wachache? Maana uamuzi wa kwenda kwa Mungu uko mikononi mwako. Neno la Mungu ukilitii, Yesu anasema unifuate nilipo mimi na nyinyi ndipo mtakapokuwepo. Lakini ni wangapi wanaokwenda mahali Yesu alipo? Sasa utengeneze njia pana na mlango mpana, wakati wanaingia watu wawili watatu. Mungu akasema mlango na njia iendayo uzimani ni nyembamba, tena imesongwa, na wanaoingia hapo ni wachache. Kwa sababu ya uchache, njia kwa nini iwe pana? Lakini kwa shetani njia ni pana na mlango ni pana, na waingiao hapo ni wengi, walevi hapo hapo, wenye hirizi hapo hapo, ni huko kwa kina maposa mahirizi hapo hapo. Yaani wanafika kama wanakuja kama watu wa Mungu wanavyokuja, wanasikia kama watu wa Mungu wanavyosikia, lakini kubadilika, wakirudi wanaenda kwenye madhehebu yao na kwenye dini zao. Wanasema hivi, nyinyi kwa nini msituambie turudi kwenye dini zetu na madhehebu yetu? Hakuna kuchanganywa nuru na giza. Giza ni giza, nuru ni nuru. Mungu akasema iwe giza, iwe nuru, ikawa nuru, giza likawa giza, akaitenga nuru na giza. Na ndio maana wakati huo uasi umetokea kwa Adamu wa kwanza. Cha kwanza Mungu anachopanga mpango ni kwamba tayari giza limeifunika dunia. Sasa nifanyeje ili nuru iingie kule duniani? Akapanga, hakuna mtu yote mwenye nuru. Hakuna cha Ibrahimu, hakuna nuru. Hakuna cha Sulemani, maana na utajiri anao lakini hana Mungu. Hakuna cha Daudi, Daudi alizini na mke wa Uria. Hakuna, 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 hakuna. Ndipo Yesu anaambiwa mbinguni, maana kule mbinguni hakuna giza usiku na mchana. Anaambiwa nenda peleka nuru yangu. Na alipokuja duniani, cha kwanza anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, mtu ajaye kwangu hatakaa gizani kamwe. Sema amina. Anatangaza nuru, na Biblia inasema wala lile giza sasa halikuweza nuru, maana wote tulikuwa wa shetani. Mwambie mwenzio, wote tulikuwa wa shetani.